Sasa hivi Tanasha Donna ameondoka tayari nchini Tanzania na ameenda pia sehemu ambayo anakwenda kupata maisha yake mengine tena, japo pia haijajulikana kwamba ataondoka Tanzania kwa mazima kama mazima ama pia ameondoka tu atarudi tena. Lakini pia kupitia Snapchat yake Tanasha Donna ameposti na imeonyesha wazi kabisa kwamba amepita hivi na ameondoka. By the way, pia Tanasha Donna amesepa na watu pia wengine wameleta tafsiri kwamba huenda Tanasha Donna amefanya kuondoka kwa sababu ya maneno ambayo yamekuwa yanaongelewa sana. Kuna maneno mengi sana ambayo pia watu wamekuwa wakiyazungumza, maneno mengi sana ambayo watu pia wamekuwa wakiyaongea kuhusiana pia na uwepo wake yeye Tanasha hapa Tanzania. Umeona bana, lakini pia wapo ambao wanazungumza kwamba Tanasha anajibebisha sana kwa Diamond sasa hivi, na ndio maana pia amekaa muda mrefu, it's almost kama mwezi mzima kama mwezi mzima pia yupo hapa nchini Tanzania. And of course pia huenda maneno ambayo yanamuhusu mwanadada Zuchu ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea mpaka yeye mwenyewe mwanadada Tanasha akaona it's better to leave na kuliko kuendelea kubaki hapa hapa nchini Tanzania. Sasa watu wamekuwa wakizungumza, lakini japo watu wengi sana Tanasha wamekuwa wakimwaminia, hususan pia mashabiki wa Simba la Masimba Dangote wamekuwa wakimwaminia sana Tanasha Donna, na wengi wao pia hawatamani kabisa pia Tanasha kwenda mbali. Na utakumbuka pia kipindi ambacho Tanasha Donna ametuma zawadi zile kwa Bi Sandra ni kipindi ambacho pia kila mmoja alikuwa anatamani kuwepo kwa ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na watu wengi sana pia wakaanza kuhusisha maneno kwamba Tanasha anaendana sana na Diamond kuliko Zuchu ambavyo anaendana na Diamond, na wengi wao pia wakawa wanapendekeza kwamba Tanasha anatakiwa pia kuolewa na Diamond. Sasa kilichomfanya pia aondoke huenda ni maneno ambayo yamekuwa yakiongelewa mara kwa mara, ambayo pia akiwaumanisha na yakiwafananisha, yani inamfananisha Zuchu pamoja na Tanasha. Umeona bana, watu wengi pia wakiwa wanawacompare, ijapokuwa pia asilimia kubwa watu ambao wamekuwa wakiwacompare, asilimia kubwa pia Tanasha ni mtu ambaye anakuwa ni kama vile anaeleweka sana, yani anaeleweka ile sana na watu wanamwaminia sana na watu wanamkubali sana. Sasa ameamua kupita hivi na ameamua kuondoka kwa amani kubwa tu ambayo pia alikuwa nayo. Hakuna zengwe lolote ambalo limesikika kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Tena inavyoonyesha kwa sasa hivi ni familia ambayo pia imempokea Tanasha kwa mikono miwili na ilimpokea pia kiroho safi kabisa. Hayo yote yamekuja kwa sababu ya kwanza kabla hajaja Tanasha alitanguliza kwanza mashambulizi ambapo alituma dola za Kimarekani kwa Bi Sandra, na hii ilikuwa ni kama zawadi ya birthday, ambapo pia Tanasha pamoja na Bi Sandra wote wamezaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 7, ambao wamezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, yani wanashare birthday, wote walizaliwa tarehe 1, ambao wote wanasherehekea birthday zao ama birthday, kila mmoja anasherehekea birthday tarehe 7 ya mwezi wa 7. Sasa Tanasha yeye akaja akatuma zawadi za hizo dola pamoja na kadi kwa Bi Sandra, kitu ambacho pia Bi Sandra akakifanya ni kurepost ile zawadi ambayo amepewa na Tanasha. So safari ya Tanasha ilianzia hapo ambapo Watanzania karibu wote wakarudisha mashambulizi na kumtaka pia Tanasha aje nchini Tanzania achukuliwe na Diamond Platnumz. Lakini pia hata mamake Diamond na familia nzima ya Diamond ilionekana wazi kabisa pia imempokea Tanasha kwa mikono miwili na imempokea kiroho safi kabisa, kwa sababu hiyo ni kwamba Bi Sandra alivyoriposti kuna comment pia akawa ameipini ya shabiki mmoja hivi, ambayo pia huyo shabiki alikuwa ameandika Diamond amuache Zuchu amuoe Tanasha, tuone the way ambavyo Zuchu anaumia na kulia, umeona, alafu sisi tufurahi. Sasa hiyo ni comment ambayo Bi Sandra alikuwa ameipini, ambayo pia inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekubaliana na kile kitu ambacho aliongea huyo shabiki. So sasa hivi Tanasha ameamua kuondoka na ameamua pia kwenda kuangalia mishemishe nyingine, na kama ambavyo tunafahamu amekaa muda mrefu sana, lakini kitendo pia cha yeye kuja na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior kimemfanya pia hata Naseeb Junior na yeye aweze kumzoea baba yake na kumfurahia baba yake na kuendelea pia kufahamu kabisa kwamba huyu ni daddy, na ni vile tu ambavyo pia wamezoeana sana na baba yake. Na Naseeb Junior pia ana uwezo mzuri tu wa kuishi na baba yake kwa sasa hivi, kwa sababu pia amemzoea vizuri kabisa. Lakini watu wengine wanazungumza kwamba Tanasha ameondoka, lakini lazima tu atarudi Bongo ili pia maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu pia ni kama vile ameondoka alafu amemwacha Charlie. Charlie amebaki hapa nchini Tanzania na amebaki pia kwenye familia ya baba yake, ambapo yupo mikono salama tu, na mikono ambayo yupo ni mikono ambayo pia ina uangalizi mkubwa kabisa, hususan pia ukiangalia the way ambavyo wanamtreat Naseeb Junior. So kuna ugumu wowote ambao Tanasha anaweza kukutana nao huko ambako anaenda bila kuwa na mtoto? Yote inawezekana, lakini kwa sababu anajua kabisa amemwacha mtoto sehemu ambayo ni salama, sio kesi. Sema ni vile tu ameamua kumwachia pia Zuchu nafasi, kama ambavyo watu wengine wanahisi na wanasema kwamba ameamua kumwachia Zuchu nafasi. Design kama ilikuwa inaonekana anambanabana Zuchu, alafu Simba la Masimba hajatoa majibu ambayo pia ni sahihi kwamba yupi ni yupi, yani zipi ni karanga lakini zipi ni bis. Umeona, kama vile pia Simba naye amebaki dilema, hajataka kuzungumzia lolote wala hajaonesha dalili yoyote. So huenda pia Tanasha ameondoka kwa sababu hiyo na kuona kwamba mbona yeye ni mzuri tu na anaweza kumpata mwanaume yoyote, so anaweza akaamua kwenda popote na akaishi vyovyote vile ambavyo mwanamke mzuri kama yeye anaweza akaishi. Shafahamwe. Sasa huenda pia ameondoka hivyo kwa sababu pia ya muonekano wa Zuchu, the way ambavyo alikuwa anabadilika baada ya kumwona Tanasha, baada ya kuona pia huenda Tanasha ataonekana kwamba anataka kumbania Zuchu riziki, anataka pia kumbania riziki kwa Simba la Masimba, licha kwamba pia Diamond dini yake inamruhusu kuwa na wanawake wanne, yani kuwa na wanawake zaidi ya mmoja pia inamruhusu kabisa. Sasa Tanasha huenda pia ameachana, ameamua kusepa kwa sababu pia ya kuepusha hayo yote ambayo pia angeweza kutokea ama ambayo pia anahisi kabisa angekuwa yanatokea ama yanataka kutokea, kwa sababu pia wote wameonekana wapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, licha kwamba Zuchu anako nyumbani kwake, lakini amekuwa ni mtu ambaye pia anamganda sana Diamond na amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu kabisa na Diamond Platnumz, na ndio maana pia imepelekea sababu ya Tanasha na yeye kuona mbona kama nawabanabana watu hivi, mbona kama na mimi najibanabana nakosa uhuru ama nawanyima watu uhuru. Na maneno ya watu jinsi ambavyo pia amekuwa ni mengi kwamba Tanasha yupo tu, hatuelewi mustakabali umekaaje na umekuwa vipi na hatuelewi itakuwa aje. Yeah, ila sisi kazi yetu ni moja tu kama Marjo Media, kukuendelea kukuletea yale yote ambayo yanajiri kupitia hapa hapa chaneli yetu. Usiache kusubscribe YouTube chaneli yetu @Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari Mtoto.